Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Haumani Juma mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Madizini wilaya Mvomero mkoani Morogoro, amehukumiwa kifungo cha miaka 35 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 5 na kumwambukiza virusi vya ukimwi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Alex Mkama amesema hilo ni moja kati ya mafanikio makubwa waliopata ndani ya mwezi Septemba, ambapo jeshi kushirikiana na wananchi walimtafuta mtuhumiwa huyo baada ya kutenda kosa hilo na kumfikisha mahakamani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea na operesheni zake pamoja na misako mbalimbali kwenye mkoa huu katika kuweka hali ya ushwari, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Nakumbuka nimekuwa nikiwaeleza namna operation tunazozifanya ili kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ili kufanya mkoa kuwa salama, Morogoro na maeneo yake tumeendelea kufanya operation na kuhakikisha kuwa jeshi hilo la polisi linawekeza zaidi katika utoaji wa elimu kwa jamii ili wananchi waweze kutambua namna watakavyoweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kutanzua, kubaini na kupambana na uhalifu katika maeneo mbalimbali ikiwemo usalama barabarani, makosa dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na makosa mengine ya kijinai kama madawa ya kulevya ambayo huharibu vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Lakini pia nieleze kwa mwezi nimepata mafanikio kwenye kesi moja ambayo mliisikia. Hii ilitokea tarehe 29 mwezi wa 9 2023 majira saa 3 asubuhi eneo la Midizini, maeneo ya Turiani, wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Athman Juma, huyu miaka 33, fundi vitanda, mkazi wa alimbaka binti mmoja wa miaka 12. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5, nisingependa kuitaja hiyo shule. Katika tukio lile la ubakaji, huyu mtu aliweza kumwambukiza yule binti maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo kutokana na hilo, jeshi la polisi lilichukua hatua kwa haraka. Hii kesi imesikilizwa kwa haraka na imeweza kupata mafanikio ambako huyu mshtakiwa amekutwa na hatia, amefungwa miaka 30. Lakini kwa kosa la kumwambukiza yule mtoto ameadhibiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa sababu amesababisha maradhi haya ya ukimwi. Kwa hiyo huyu Athumani Juma alishawahi kufanya tena kosa kama hili mwaka 2020 ambako alibaka watoto wawili kama mtakumbuka, wenye umri wa miaka 9 na 11, na alifikishwa mbele ya mahakama ya wilaya Mvomero na akawa amefungwa, lakini baadaye alikata rufaa na akawa ameachiliwa kwa rufaa. Hii kipindi hiki naona ametiwa hatiani kwa kosa kama hilo, jumla ya miaka 35 kwa maana miaka 30 kwa mitano.